Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Moussa Faki Mahamat amesema kwamba aliyekuwa waziri wa fedha wa Nigeria Ngozi Okonjo-Iweala ana ujuzi wa kutosha kuongoza Shirika la Biashara Duniani WTO. Mahamat amesema kwamba Umoja wa Afrika unamuunga mkono Okonjo-Iweala katika uongozi wa shirika hilo na kutoa wito kwa nchi za Afrika na marafiki wa Afrika kumuunga mkono mchumi huyo. Anakuwa raia wa kwanza wa Nigeria kugombea nafasi ya kuongoza Shirika la Biashara Duniani. Amehudumu kama makamu rais wa Benki ya Dunia, waziri wa fedha na waziri wa mambo ya nje wa Nigeria. Makamu rais wa eneo la Tigray nchini Ethiopia ameonya kwamba hatua ya bunge la shirikisho kupunguza bajeti ya serikali ya eneo hilo ni hatari na inaweza kuongeza hali ya mvutano nchini humo. Matamshi yake yanajiri baada ya bunge la shirikisho kutoa wito kwa serikali ya waziri mkuu Abiy Ahmed kupunguza ufadhili kwa serikali ya Tigray baada ya kuandaa uchaguzi kwa kupuuza ushauri wa bodi ya kitaifa ya uchaguzi. Bodi hiyo ilisitisha uchaguzi wote ukiwemo wa kitaifa uliokuwa umepangiwa kufanyika mwezi Agosti kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Lakini serikali ya Tigray ilipuuza ushauri huo na kuandaa uchaguzi ikitangaza kwamba haitakuwa ikifuata ushauri wa serikali kuu tena kwa sababu muda wake wa kuwa madarakani umekamilika. Maafisa wa New York wamewasha taa za rangi ya samawati kwa jengo kubwa la Empire mjini humo kwa heshima ya aliyekuwa mwanamuziki maarufu John Lennon ambaye angetimiza miaka 80 hii leo. Ishara ya amani pia iliwekwa na kuzunguka kwenye mnara huo katika hafla hiyo ya Alhamisi usiku. Kijana wa kiume wa mwanamuziki huyo Sean Lennon amesema kwamba familia yake ilitaka kufanya jambo la kipekee katika kuadhimisha siku aliyokufa baba yake. Na baadhi ya watu wamejeruhiwa katika tukio la moto katika jengo la makazi ya watu katika mji wa bandari wa Ulsan nchini Korea Kusini. Maafisa wa kuzima moto wamezima moto huo kwenye jengo la ghorofa 33 na hakuna taarifa imetolewa kuhusu vifo wala majeraha mabaya. Wizara ya mambo ya ndani na usalama ya Korea Kusini imesema kwamba watu 88 wametibiwa majeraha madogo kama mikwaruzo au matatizo ya kupumua kutokana na moshi. Maafisa wanachunguza chanzo cha moto huo.